Na baadaye tutakuwa tukikujuza mengi zaidi. Kwingineko ni kwamba siku chache tu baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kurusha vijembe kwa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na mabadiliko katika bima ya afya hususan mpango wa Linda Mama, Rais William Ruto ameibua ama amemjibu bosi wake wa zamani akisisitiza kuwa walilazimika kuboresha Linda Mama na hapa ndipo wakaafikia mpango wa Linda Jamii. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Ijumaa wiki iliyopita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kusitisha mpango wa Linda Mama na kusema hatua hiyo ni ya kibinafsi na itahatarisha afya ya kina mama wengi wanaosaka huduma za uzazi.
Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes.
Siku chache baadaye, Rais William Ruto amekubaliana na kauli ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa Linda Mama ilikuwa na manufaa, ila amedokeza kuwa wamelazimika kufanya mabadiliko kwa bima hiyo ili kuongeza idadi ya Wakenya watakaofaidika na kupiga jeki huduma za afya ya kina mama.
And maybe use this occasion to the defense of my former boss, the former president, to defend him that we should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program.
Kauli za Rais Ruto hata hivyo ikionekana kukinzana na ya Waziri wa Afya Aden Duale aliyemkashifu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuishutumu serikali yake kwa kuacha deni kubwa kutoka bima ya zamani ya NHIF ikiwemo mpango wa Linda Mama.
My good friend, my former leader, you have left us with 5.6 billion Linda Mama. You should thank us. We did not look for the money. We did not went to public rallies and said you left us. You left us with many debt.
Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better.
Mpango wa Linda Mama ulizinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapo mwezi wa Juni mwaka 2013. Mpango huo ulipania kutoa huduma za bure kwa wanawake wajawazito kwa muda wa miezi 12, na hivyo basi kati ya asilimia 70 ya wanawake walijifungua kwa kutumia mpango huo, huku akina mama milioni 1 wakijisajili kwa Linda Mama kila mwaka. Elizabeth Atieno, TV47.